Vya mtu mwingine. Bwana asifiwe. Maana yake ni kwamba mimi na wewe tumekubali kuokoka, tumekubali kuwa mawakili wa Mungu, kusimamia rasilimali ambazo Mungu ameziweka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunapotembea, tunapokwenda, tunaposifu, tunapoabudu, tunaposhuhudia, tunapokuwa majumbani, umeoa, umeolewa, una watoto, chochote kile ambacho unasema ni cha kwangu, wewe ni wakili. Ukisema huyu ni mke, mimi nikisema huyu ni mke wangu, manake mimi ni wakili wake. Wewe mwanamke unaposema huyu ni mme wangu, manake ni kwamba Mungu amekukabidhi wewe huyo mume, umwangalie, umtunze, na siku ya mwisho Mungu atakuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa ulijua hilo. Haleluya. Yaani usipomwombea mume wako kwa sababu ni mlevi, kwa sababu haeleweki, kwa sababu hajaokoka, Mungu atakudai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyo baba ni mali ya Mungu, na Mungu akakuamini wewe, akakukabidhi. Haleluya. Ili uiangalie rasilimali ya Mungu. Mungu amekupa ardhi, unasema hiki ni kiwanja changu, hili ni shamba langu. Mungu aliruhusu wewe uwe ulipate hilo shamba, hiyo nyumba, hiyo gari. Mungu aliruhusu kwa sababu alijua unaweza kulitunza, unaweza kuliangalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ametupa watoto. Haleluya. Mungu ametupa watoto wa kike na wa kiume. Maana yake ni rasilimali ambayo Mungu ameikabidhi kwetu, ametuamini tuiangalie na kuitunza na kuilinda. Unaweka nini ndani ya mtoto wako ili baadaye Mungu akitaka kusema jambo juu ya mtaa wa Bukoba amtumie nani? Yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio Biblia katika Mithali 26:6 inasemaje? Mlee mtoto katika njia
Impasayo.
hata iacha mpaka. Maana yake ni nini? Maana yake unapomfundisha ile njia, unapompa yale maelekezo, anayatunza. Mungu anapotaka kufanya jambo mahali fulani, anakuja mahali ambapo pameandaliwa,
Amen.
pametengenezwa. Mungu anapenyea pale, anamsemesha yule mtoto, yule kijana, hata kama ana umri wa miaka 50, Mungu atamsemesha, ninataka ukawafundisha watu wangu wapi? Bukoba. Haleluya. Ukawaelekeze mambo nayotaka wayafanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana mimi Mungu ameniambia nikushirikishe hilo ili utambue kwamba wewe ni wakili wa Mungu. Fungua kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 10. Wewe mwenyewe unajira ganji, wewe mwenyewe una kiu ya soda, una buku mfukoni, unataka kujinunulia soda, unataka kununulia, huwezi kubarikiwa, huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tuambizane ukweli, watumishi wa Mungu. Unapotaka kubarikiwa, lazima wewe uwe chanzo cha baraka. Unapotaka kuwa na amani, wewe uwe chanzo cha hiyo amani. Unapotaka kuwa chanzo cha afya, lazima wewe uwe chanzo cha afya. Haleluya. Unapotaka kuwa mtu mwaminifu, lazima kwanza wewe uwe chanzo cha uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipogundua au alipofahamu kwamba wanadamu nimekuwa mbali nao, Maana yake nimewaumba lakini nimewaacha. Maana yake wataondoa uaminifu kwangu, hawataniamini tena. Alichokifanya akasema, ni mtume nani aende duniani akaokoe wanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema nitume mimi, nitakwenda kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya Yesu kukubali, Mungu anatoa tangazo. Hey. Katika Yohana 3:16 anatoa tangazo. Mtu mmoja anasimama anasema, kwa maana jinsi Mungu ameupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tangazo la Mungu wetu hili, kwamba ni nani anayemwamini Yesu? Ni nani anayekubali kwenda kwa Yesu? Lengo kubwa la Mungu ampe uzima wa milele. Maana yake unaishi leo na bado utaishi na kesho tena. Haleluya. Hata kama kuchongea mchongo ufe sasa hivi, bado utaishi.
Amen.
Maana kinachokufa ni mwili, sio roho. Haleluya. Hiki ni kikapu ndugu yangu, huu mwili ni kikapu. Ni nini? Ni kikapu chenye thamani kilichoko ndani ya kikapu. Ndicho ambacho Mungu anakipigania usiku na mchana. Ndio Biblia inasema kwamba Mungu wetu halali wala hasinzii kwa ajili yangu mimi na wewe. Mungu halali wala hasinzii. Na hapo ndipo wachawi huwa wanachemka. Wanasema walokole ni wachawi. Sio ni wachawi. Sisi imani yetu ipo kwa Bwana. Mawazo yako kwa Bwana, mtazamo kwa Bwana, fikra ziko kwa Bwana. Haya mengine tumewaachia wao washughulike nayo. Haleluya. Wewe ukisikia mchongo kwa chua, wameanza. Leo hatulali. Mimi kuna mahali niko nakufanyia huduma. Siku hiyo bado nimelala, nasikia kuku. Niamka nikasema aise, oya, nipiga tu oya. Endeleeni na ulinzi. Mimi napiga mbonji.